Wateja wetu, wanahabari ambao mmejumuika nasi leo, na kwa kipekee kabisa nitambue uwepo wa EFM na TV ambao ni wabia wetu, wafanyakazi wenzangu, mabibi na mabwana. Awali ya yote niungane na dada yangu Sobai kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na pili niwashukuru wote ambao tumeweza kujumuika pamoja asubuhi hii kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Nichukue fursa hii kuwatakia nyote na hasa wanawake wa Tanzania na wanawake ambao wako hapa, niwatakie heri ya siku ya wanawake duniani. Kila mwaka tarehe kama ya leo tunaadhimisha siku ya wanawake duniani, ikiwa ni mahususi kabisa kutambua mchango na umuhimu wa wanawake katika dunia yetu. Kauli mbiu ya mwaka huu kwetu tunasema Inspire Inclusion, tukimaanisha kwamba wote tuwe chachu katika kuwajumuisha wanawake katika shughuli mbalimbali, iwe ni shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii, shughuli za kisiasa, kwenye uongozi na katika nyanja zote za maisha yetu, tukijua kabisa umuhimu wa wanawake katika jamii yetu. Huwa tunasema ukimwelimisha mwanamke umeielimisha jamii yote. Na sisi watu ambao tuko katika sekta za kiuchumi tunasema kwamba ukimwezesha mwanamke basi umeiwezesha jamii yote. Hii kauli tunaishi kwa vitendo. Cha kwanza kabisa tulikuwa tunaangalia kwenye kumbukumbu za wateja wetu, tukajikuta kwamba zaidi ya 50% ya wateja wetu ni wanawake. Tukaenda mbali zaidi, tukasema kama Akiba na sisi tukoje? Tukaangalia wafanyakazi wetu, tukakuta 60% ya wafanyakazi wetu ni wanawake, na sio wafanyakazi kwa ujumla tu. Tukaenda zaidi tukasema vipi kwenye uongozi? Tukakuta nusu ya viongozi wetu wa juu kabisa ni wanawake, na 54% ya viongozi wetu wa kati, yani mameneja, ni wanawake. Ndio maana hata tulivyosema kwamba tuanzishe huduma mahususi kwa ajili ya wanawake Waridi Account, hatukupata changamoto kuipitisha, ilipita haraka. Haikuwepo, tumeianzisha kama miaka miwili iliyopita, inafanya vizuri, na tukasema mwaka huu katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani tutumie fursa hii kuhakikisha kwamba tunawapa wanawake hii zawadi ya huduma ya kifedha. Akaunti yetu imeboreshwa na tunaendelea kuiboresha. Tutashukuru sana tukiendelea kupata maoni ya namna ya kuirejesha, lakini akaunti yetu haina makato ya mwezi. Akaunti yetu haina gharama za kutoa pesa.